Bado unampenda mchumba wako na unaamini siku moja atakuwa mke wako, na kama ataamua kwamba yeye na familia yake, hata baada ya kusikia mazungumzo kama hayo unavyoongea na kuonesha namna ambavyo jambo lilivyokuwa leo, labda walikuwa wanachukulia poa, kulisikia vizuri, wamesikia leo umeongea vizuri, umenyosha maelezo, wakirudi au mchumba wako akirudi akataka muendelee, unaamini ana nafasi bado moyoni mwako?
Hapa ni nyumbani kwake, yaani muda wote ule yuko tayari kurudi, na nafikiri hapo ndo nitakuwa nimelishinda jaribu vizuri zaidi kuliko niseme kwamba la hasha, hapana. Ingawa kuna baadhi ya marafiki wanasema kwamba huyu bana hapa hapana,
Rafiki zako wewe.
ila lakini mwisho wa siku mimi yani maisha yangu mimi, umeona, mwisho wa siku mimi yani maisha yangu, hii ni familia yangu. Mwisho wa siku mimi ndo mwenye maamuzi. Yaani ninapokea sawa ushauri, lakini Mheshimiwa Kikwete alikusema kwamba akili za kuambiwa unachanganya na za kwako.
Changanya na zako.
Katika kuchanganya na za kwangu haitojalisha kama atakuja nitawale akili, kama atakuja afanye nini, hayo ni maisha yangu mimi, umeona eh? Kwa hiyo
Kwa hiyo kwenye kamera pale kama anakutazama, unachomwambia ni kwamba bado unampenda.
yani ninampenda mke wangu, ndio ninampenda na nazidi kumpenda, na ili niwe nimeshinda jaribu ni muhimu sana nihakikishe ninambakiza kuwa wangu. Ila ina maana mimi kama mimi nisema kwamba huyu hapana, sitaki awe wangu, nitakuwa nimeshindwa hili jaribu. Kwa mimi ili niitwe mshindi, kwa sababu kitu kimoja, hata mwanajeshi au komando, si ndio eh? Ili aitwe shujaa, yani atabaki anaitwa komando au mwanajeshi, lakini so shujaa. Ili aitwe shujaa lazima aende kwenye uwanja wa mapambano, apambane, arudi akiwa ama mzima ama maiti. Mzima atapigiwa saluti, karibu shujaa. Maiti kaburi lake litapigiwa saluti na mizinga, kaburi la shujaa. Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri halisi ya kushinda majaribu. Ndio.
Marafiki wanasema wana hofu, huenda atakuja atakupanda kichwani, atakutawala, mambo yatakuwa magumu hapa, huenda atakuletea shida zaidi. Wewe kwa upande wako ukiangalia hauioni hiyo kwamba huenda mambo ya upendo kwanza, wewe kwa nafasi yako ukiangalia kwa yote yaliyotokea, unaamini upendo ule uliokuwa nao utabaki ule ule, au yeye atabaki na upendo ule ule, au itakuwa ndo mnaanza moja tena?
Kimsingi katika masuala ya mahusiano ya maisha ni kwamba inatakiwa mwanamke aolewe na mwanaume asiyempenda, ila mwanaume ndo awe mwanamke anayempenda. Yaani hii nyumba ndo ambayo inadumu, kwa sababu mwanaume ndo mwenye ushawishi, ndo anayetumia ushawishi, ndo anayemtafuta, anayeka ushawishi, anayeingia gharama, umeona eh? Sasa kama ni hivyo, ina maana mwisho wa siku nimesema kwamba mwisho wa siku mimi haya hapa ni maisha yangu mimi, sio maisha ya mtu mwingine. Kwa sababu nikisema kwamba ninaanza tena sehemu nyingine, mimi nina marafiki zangu, hata kakaangu aliyokuniambia, unajua ni mbaya sana kuwa na familia upande wa huku na upande wa huku. Umeona? Yale maisha yanakuwa magumu kiasi, yaani unachelewa kufika sehemu kwenye mafanikio, kwa sababu huku utaambiwa kwamba bana hela mtoto shule, yani utakuta kama wewe unampeleka nasare na wewe pia atataka, yaani kama wale wako watakuwa wanavutana, kila mmoja aende mtoto wake shule ya gharama na nini. Ila lakini kama mfano ikiwa ni familia moja, mnaweza tu mkakubaliana kwamba bana, hem tuende tu hizi shule tu za Kayumba hizi, alafu tuwakazieni sana watoto wetu tuition, English course na computer, programs za computer, ili kusudi hii pesa nyingine angalau tu tunaweka hata kibubu cha bima ya elimu.
Kwa hiyo haijalishi hata kupenda, kama anakupenda sasa hivi hata kupenda, akija hapa akaonyesha kwamba hakupendi, unachokisema kwamba mwanaume ndo anapaswa kumpenda mwanamke, na wewe kwa sababu unampenda inatosha.
Na hata maandiko yanasema kwamba mume ampende mke, mke amtii mume.
Akishindwa kukutii,
Kwanza mke wangu mimi ni msaidizi wangu, umeona, ni msaidizi wangu.
endapo atarudi na akashindwa kukutii,
Kwa hiyo kama ni msaidizi, mimi ninaamini kwamba jukumu la kupika, kufua, kumtawaza mtoto na nini ni la kwangu mimi. Yeye ananisaidia, na katika kule kunisaidia ni yeye uamuzi wake yeye. Ndio kwa hiyo.
hakika unastahili tuzo ya waziri aliyosema mume bora wa mwaka, maana unakaa umeshikilia kweli huba lako na hutaki kutetereka kabisa. Umewahi kukutana na rafiki au watu wa karibu akahisi pengine huyu mwanamke amekushika kiasi huenda amekutengeneza mambo ya tamaduni tena, wewe utakuwa labda umerogwa nini, kwa jinsi ambavyo pengine kama hivyo alikupa msimamo huu yafai, unamwambia hapana, akirudi okay, ushakutana hiyo akahisi pengine umerogwa na huyu bibie.
Wengi sana, wengi. Na ni kama wote. Yani sijamuona ambaye amesimama upande wangu akiniambia kwamba yes ndio, simamia hapo hapo. Yani kila mmoja amekuwa akija yuko Yuko tofauti na mimi yani katika watu wote, iwe ni waandishi wa habari, iwe ni ndugu zangu, iwe ni jamaa na marafiki, kila mmoja amekuja yani kwa hili yani haiwezekani kabisa.
Niko negative. Kwa hiyo unataka kwa naye pamoja na hili
Yani wewe wengine sasa, wengine wanaenda mbali sana kama yani wewe hapana, ila lakini Ila lakini mwisho wa siku haya ni maisha yangu mimi.
umlisho limbwata.